Mnapasomaga pale kwenye dhiki kuu. Mnapasomaga pale kwenye dhiki kuu. Mimi kwenye dhiki kuu najifunza vitu vingi sana. Hebu tuende kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 21. Biblia inasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwepo dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Tena inasema dhiki kubwa, mimi nimesema kuu, ambayo haitakuwepo tena wala haitakuwepo toka kuumbwa kwa ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi wanaelewa dhiki kuu? Naenda taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Dhiki kuu inakuja lini? Dhiki kuu inakuja lini? Dhiki kuu itatokea baada ya kanisa kunyakuliwa, the rapture. Baada ya kanisa linanyakuliwa, wateule tuko kule, Yesu ametuchukua, ndipo inaanza nini? Dhiki kuu ambayo haitakuwa na huruma. Tutaangalia leo kwa ufupi, kwa sababu hili somo nimelianza mpaka mwisho wa 10 tunamalizia habari ya Armagedoni, habari ya hiyo nilikwambia Gogu na Magogu, vita hiyo ya Armagedoni, habari ya unyakuo, tutajua hapo. Sasa hii dhiki kuu baada ya kanisa Yesu kulichukua kanisa, inaanza hapa. Inaanza kwa watu gani? Wale watu ambao ni wenye dhambi, wale watu walikuwa makanisani wanababaisha, watakao kuwa wameachwa. Nataka unisikilize. Wale watakaoachwa wababaishaji walioko ndani ya makanisa, sema amen. Wale wababaishaji wanamwabudu Mungu, wanafikiri wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, kumbe sio. Ni waumini lakini wanakunywa pombe, ni waumini lakini ni wazinzi, ni waumini lakini ni waasherati, ni waumini lakini ni waongo, ni waumini lakini ni wezi. Hao lazima waingie katika dhiki ile iliyo kuu. Kanisa linapokwenda wanachukuliwa walio wateule. Paulo anazungumza na Wathesalonike, anasema hatutaki msijue habari za wale waliokwisha kulala mauti. Nini maana yake? Kwamba watakapochukuliwa wale watu waliolala katika Kristo na wateule watakaokuja kipindi hicho wameenda, ndiyo dhiki kuu inaanza. Na kupa kwa utangulizi mdogo, dhiki kuu inaanza. Haitaangalia ukiachwa, uwe mwalimu, ukiachwa uwe askofu, ukiachwa uwe mchungaji, ukiachwa ulikuwa mzee wa kanisa, ukiachwa ulikuwa mshirika wa kawaida, ndio utatamani. Haleluya! Sehemu nyingine atakwenda kuona ili jua litashushwa kuleta maunguzo makubwa kwa wanadamu watakao kuwa wamebaki baada ya kanisa kunyakuliwa. Watu wafikirie tu wapagani ndio wanabaki, watabaki watu hata waliokuwa makanisani ambao hawakwenda katika utaratibu wa kimungu. Na katika dhiki kuu hakuna hospitali itakayo operate pasipo masharti ya 66. Hakuna cha shule, hakuna cha biashara. Napenda unisikilize. Hakuna biashara utakayoifanya, hakuna shule utakayoifundisha. Maana ukibaki, tutakwenda kuangalia dhiki kuu imetajwa katika mambo mengi sana, isipokuwa mimi nimechukua madogo. Anasema tabu ya Yakobo, siku ya utusitusi, siku ya kukanyagwa, siku ya fujo inakuja. Sasa watu wako makanisani wanafikiri ni kuja kusoma Biblia wanaondoka. Ni kujizatiti mpendwa, isikukute dhiki kuu. Wala mume wako utamuona, labda mmebaki wote, maana kuna wengine mji mzima watabaki.
Kuna wengine mji mzima wataenda. Kuna wengine mke atwaliwa, mume aachwa. Kuna sehemu nyingine mume anaenda, mke anaachwa. Kuna sehemu nyingine wazee wa kanisa wataenda, wengine watabaki. Kuna sehemu nyingine washirika wataenda, washirika wengine watabaki. Kwenye dhiki kuu lazima waingie watu wa namna hiyo. Nitaeleza habari ya vita, nitaeleza habari ya China, njoo wiki ijayo. Nitaeleza habari ya Israeli, nitaeleza habari ya mambo yote, kwamba kwa nini Israeli afanya hivyo. Dhiki kuu. Wangapi wanabaki kwenye dhiki kuu? Nyosha mkono. Wangapi wanataka kubaki dhiki kuu? Huzuia ibada kama hutaki kubaki. Unajua nyie mnafikiri ni utani. Hey, unajua watu wanafikiriaga ni utani. Mwaka fulani tulikuwa tunalipa kodi. Baadaye kodi ikafanya nini? Ikafutwa. Lakini baadaye ikarudishwa. Watu walifikiri utani, walisema kodi narudi tena, ikaja kwa kasi mpaka mbwa, mpaka si mbuzi, mpaka ng'ombe zikawa zinalipa kodi. Watu wakashangaa. Ndivyo hivyo hivyo anavyokufundisha mtu wa Mungu kwa huruma, kwa utafiti na kuangalia. Dhiki kubwa, usifikiri ndiye mvua ya mawe inaingia ndani ya nyumba, mawe yanapiga nje. Sio hivyo. Watu watatamani kula mchanga. Watu watatamani, wanajirusha kutoka wapi? Juu ya milima. Biblia inasema watu watatafuta mauti kufa, mauti itawakimbia. Watu watakunywa mapipa ya sianani, hawatakufa ni maumivu. Mwanamke anajifungua mtoto anakatalia nje, wala hatoki. Watu watakula mchanga, watu watafanya mambo ya ajabu. Haleluya, sifiwe Yesu. Haleluya. Hii inayokupa raha, uhudhurii ibada, utoi zaka, unapata mshahara unameza wote, unapata hela unameza yote. Utayaona, utayaona. Hakuna atakayelipisha mshahara kwenye dhiki kuu, hakuna atakayefanya jambo lolote, labda watakaokubali 66 namba ya mpinga Kristo 80. Utafanya, utaenda dukani, utaenda kwenye M-Pesa, kibanda cha M-Pesa, utauza uji, utauza vitumbua, hautauza mandazi, kwa sababu itakuwa ni kuteseka. Mbwa anakimbia kwako, anatafuna utumbo, anatoa nje, unaning'inia, lakini ufi. Ni kuteseka. Wakati huo huo sisi tunaoifia haki ya Bwana, watu wanaotaka kupoteza maisha yao kwa ajili ya Kristo watakuwa na furaha mbinguni, wanacheza, wanarukaruka, wanaimba. Yesu anafuta machozi kwenye macho yao, maana duniani walidharauliwa, duniani walitukanwa, duniani walionekana hawafai, walinelewa vibaya, walionekana hawana hela, walionekana ni masikini, lakini kule mbinguni wanaonekana ni matajiri, wamevishwa taji. Bwana Yesu atusaidie. Dhiki kuu. Mwingine anasema mimi Yesu akija nitaruka naye niende naye nimng'ang'anie. Unang'ang'ania, unafikiri lift ya gari hiyo. Kumng'ang'ania ni hivi, walio wa kwake ni kama sumaku. Niwaulize, sumaku inakamata karatasi? Inakamata chuma kwa sababu na mawasiliano. Na wale watakaokuwa wamenyakuliwa ziki wakati naanza ni wale wenye mawasiliano na Yesu. Walikwenda vizuri, walitenda vizuri, walimsikiliza Mungu wao kupitia watumishi. Bwana alikuwa pamoja nao. Nimemsikia mwalimu na kuongezea tena kipindi. Mwalimu wa Sunday school leo amenifurahisha sana. Muongezee kipindi. Wewe umesema una mwalimu wa Sunday school, mweka hapa. Nilikuwa nasikiliza kwa makini, amefundisha vitu vingi, akasema check up. Watu wa kiroho, check up yenu iko wapi? Kuna watu hapa mna kliniki ya madaktari, lakini huna kliniki ya mtumishi wa Mungu ili akakucheki kiroho chako. Amenifurahisha sana. Wengi unapenda ni cheki nyonga, leo ni check up, lakini check up ya Yesu unayo?
Bwana, hebu muongezee. Wangapi walikuwepo? Umesikiaje? Check up.
Amina.
Nilikuwa namuona mama Pasiaga hapa. Nilikuwa na wacheki.
Amina.
Mama Deda akawa anafanya check up. Mu check up.
Amina.
So cheki moyo tu. Cheki na kiroho chako. Bwana Yesu atusaidie. Check up, sio cheki duka lako tu. Cheki maisha yako ya kiroho. Je, unaenda sawa sawa na Mungu anavyohitaji? Au ndiye alishakuacha umebaki the history only? Bwana Yesu atusaidie. Naomba mnisomee baadhi ya majina ya dhiki kuu. Ufunuo 3:10. Hii ni saa ya kuharibiwa. Ufunuo 3:10. Hii ni saa ya kuharibiwa. Ni jina lingine la dhiki kuu. Nisomee.
La Mungu linasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa.
Endelea.
Amina. Ngoja nirudie. Kwa kuwa umelishika neno langu la subira, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
Ndio.
Amina.
Iliyo tayari kuwaijilia walimwengu wote. Saa ya kujaribiwa, hiyo ni dhiki kuu. Haleluya. Yeremia 30 mstari wa 7. Hii inatajwa kama tabu ya Yakobo Israeli. Inasemaje? Yeremia au Yeremia 37, tabu ya Yakobo hiyo. Mwingine atafute Ufunuo 6:15-16. Mwingine atafute Yoeli 2:1-2. Mwingine atafute Danieli 12:1. Tutakomalizia hapo aina fulani ya dhiki kuu, alafu tunaingia dhiki kuu itachukua muda gani?
Yeremia 30:37.
30 mstari wa 7.
Itasoma: ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo.
Tabu yake nani? Lakini naye atafanya nini? Si tunajua Yakobo aliambiwa yeye ni Israeli. Au msomaji Biblia jamani? Yakobo wakati pale anapambana aliambiwa hutaitwa Yakobo tena, utaitwa nani? Israeli. Haya, mwingine asome hiyo. Ufunuo 6:15-16. Napenda twende vizuri ili jambo lisije likakupata ukasema hatukufundishwa.
Itasoma: na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtu na muungwana wakajificha katika pango na nchi ya miamba ya milima.
Unasikia? Na jamani, wangapi wanasikia? Unasikia? Haya. Joeli 2 mstari wa kwanza na wa pili na Danieli 12:1. Sikia Bwana.
Soma na wewe, soma na wewe.
Soma
Yoeli.
Joeli 2 mstari wa kwanza na wa pili, Danieli 12:1.
Pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia. Siku ya giza na weusi,
Siku ya mawingu.
siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitangazwa juu ya mlima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wa hao hawakuwako kamwe, wala hawatakuwako baada ya hao.
Hata katika miaka ya vizazi vingi.
Amen. Danieli 12:1.
Amen. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwako tangu lilipoanza kuwako taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Amen. Shia. Sasa napenda unisikilize. Tunaongea habari hii ya dhiki kuu. Dhiki kuu itachukua miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Itachukua miaka, kama unaandika andika. Dhiki kuu itachukua miaka 7 ambayo itagawanyika katika sehemu kuu mbili. Miaka 7 na inagawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza miaka 3.5, ambayo ukisoma kwenye Biblia utakuta ni miaka 1000 na mia ngapi 60 huko. Hebu fanya hesabu ya kawaida kabla sijaendelea. Fanya 30 mara 40. 30 mara 40.
1200,
Inakuja ngapi?
1200,
1100 na mia.
1200,
Hiyo miaka 3 ya nini? Ukienda kwenye Ufunuo inasema yatakuwepo majuma 42. Majuma 42. Sasa majuma 42 piga mara 30.
1260,
Utapata kwenye moja elfu moja na mia sita na kitu. Hebu piga hesabu. Hamna hesabu?
1260.
Majuma 42 mara 30. Moja 1260. Sawa kabisa. Kwenye Ufunuo inasema hivi. Sasa hii miaka 3.5 napenda unisikilize, maana kuna mwingine hapa una simu, unawasiliana na mtu na chati, wewe chati tu, siku hiyo hutachati. Utakuwa na chati meno yanang'oka yenyewe tu. Ni hivi, miaka 3.5 hiyo ni ya kwanza ambayo mpinga Kristo atakayefanya katika utatu mchafu, nabii wa uongo, mpinga Kristo na shetani mwenyewe, utatu mchafu, tofauti na utatu mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kuomba uje katikati ya wiki uje usikilize habari za Rumi Empire, habari za wakubwa, habari za Samani Lee, kwamba huyu kijana ambaye anategemea kuuteka ulimwengu ana pesa ngapi katika mabenki yote ya dunia, ana umri wa miaka mingapi, umri unaoendana na Yesu akiwa hapa duniani. Ile miaka 3.5 huyu mpinga Kristo atajipendekeza katika dhiki kuu, akiwavuta watu, nitawapa haya, nitafanya haya. Haleluya! Hata haya mnayoona mnafurahia, tumepata vitu, tumeongezewa. Hapana, hapana, ni maandalizi hapo. Hakuna mtu atakayekula, hakuna mtu atakayekunywa, mpaka awe na chapa ya namba 6 6. Ukisoma habari ya wale farasi wanne utayapata mambo ya dhiki kuu yatakayowapata watu. Miaka 3.5 anajipendekeza, watu wanasema ndio kweli. Kama watu wanavyokuja kwa injili ya kujipendekeza sasa, wanawaambia watu njoo tuwafanyie miujiza. Unahama katika kanisa la kweli, unaogopa kukemewa. Haleluya! Hakuna hata mchungaji wala askofu wala kardinali ambaye hatapokuwa amekataa kuyafuata mambo ya Mungu ataenda pale pale. Hatuendi kwa sampuli, hatuendi kwa elimu, hatuendi kwa lugha tunazozifahamu. Pale tunakwenda kwa sababu anasema, anauliza hao watu wanatoka wapi, nao ni akina nani? Anasema hao watu wanatoka katika ile dhiki kuu. Tazama, nao wamefua mavazi yao katika damu ya mwana Yao katika damu ya mwana kondoo. Kuna wengine wanasema lazima tupite kwenye dhiki kuu. Nani apite kwenye dhiki kuu? Tuliokolewa kufanya nini? Tena tupitishwe kwenye dhiki kuu. Wanaopita kwenye dhiki kuu ni wale watakaoachwa. Jipeleleze, utaachwa? Jipeleleze, jina lako liko mbinguni. Jipeleleze, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Jipeleleze, jina lako limeandikwa katika kitabu cha matendo. Sikiliza, kila unapotoa mali yako, kila unapotoa sadaka zako, kile kitabu cha matendo kinaandikwa. Leo Mariamu katoa shukurani, leo Zerida katoa zaka, leo fulani ametoa. Hicho ndio kitabu cha matendo. Niliwaambia kila siku, awe mchungaji, awe askofu, awe kardinali, awe nani, kama hatoi zaka asipate mbinguni. Unaenda kukaa kwenye sehemu ya nani? Utengenezi huko. Watu wamekuwa wajui, wanafikiri wachungaji wanaowafundisha kutoa zaka wana njaa. Hawana njaa, ni maneno ya Mungu. Haleluya! Kama watu wanatoa ada, kama watu wanatoa ushuru, unashindwaje wewe kutoa zaka kwa Mungu aliyekuokoa, Mungu anayekupigania, alafu unajifariji naenda mbinguni? Hakuna mbingu za wachafu, mbingu za watakatifu. Ziki inakuja. Wewe endesha pikipiki, endesha gari, uko njiani unaenda, utoi zaka, hakuna ajali, hakuna nini. Siku utakuja ukipata kichapo. Sasa hivi unaandikisha kupiga kura. Huwezi kupiga kura kama hutakuwa na kitambulisho cha mpiga kura. Ili upige kura lazima uwe na kitambulisho. Kwenda mbinguni, maneno haya yametajwa, ingawa watu wanafumba akili zao, ingawa watu hawajui, ingawa watu wanajifanya hawaelewi, utakuja ushangae. Yesu anasema sikujui. Wiki iliyopita nimewafundisha juu ya habari ya wanawali 10. Wale waliokuwa wajanja wajanja wapumbavu hawakuingia bwana harusi alipokuja. Waliwaambiwa shikeni njia, nendeni mkanunue. Siku hiyo Baba, tunafurahia, tuko mbinguni tunacheka. Wewe ambaye ulifanya manyanga ya ajabu unaumizwa hapa. Bwana hana huruma kwa mtu anayetenda mambo mabaya, anayaacha maagizo ya Bwana, wala hatakuhurumia. Utaendelea. Haleluya! Pigie Bwana makofi. Dhiki kuu ya kwanza, dhiki kuu hiyo, kipindi cha pili, miaka 3.5 ya mwisho. Maana nimekwambia kitakuwa na miaka 7. Miaka 3 ya mwisho ndipo atageuka. Haleluya! Atawalazima watu, atatengeneza sanamu, ataiweka mahali patakatifu, ndipo watu watashtuka kwamba huyu siye. Haleluya! Sehemu nyingine maandiko wanasema hivi, haleluya, kwamba atamchukua nguruwe yule atamweka kwenye hekalu, kwa sababu Wayahudi na nguruwe ni vitu viwili tofauti. Haleluya, asifiwe Yesu. Watu watakataa kuiabudu sanamu, watakuuliza katika dhiki kuu, bado nampenda Yesu, ninampenda. Wanakata mkono mmoja. Haleluya. Hapo sasa hivi unaona ni mambo ya kawaida. Wewe yafanye yako, ufurahie dunia. Kula vizuri, vaa vizuri, tembea vizuri, jenga nyumba nzuri, endesha gari nzuri, lakini kama utayafuata mambo ya Mungu aliyotuagiza, hata ungekuwa tajiri kutoka hapa mpaka Muleba, uwe tajiri kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, utaziona mbingu? Huwezi kuziona. Ndipo watu wataanza kushtuka. Anawalazimisha watu wasipokuwa na ile chapa ya mnyama hawawezi kununua. Wasipokuwa na chapa ya yule mnyama hawawezi kwenda wapi? Dukani. Sasa hivi mnaona utaalamu uliopo, kuna ma ATM, unaingia pale una switch, pesa inatoka. Kwa nini usishtuke kwamba Mungu ni zaidi ya hayo? Kama mashine yanatoa pesa, hakuna anayekupa wewe, unajaza unataka shilingi ngapi, alafu inakuja imebeba pesa, unachukua unaweka mfukoni. Leo ushtuki, mwana wa Mungu, umebaki kujiliwaza, umebaki kujifariji.
Baki kusema tunaenda mbinguni. Mbinguni zina utaratibu, usidanganywe. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Yesu anarudi, twende wote tunaenda mbinguni. Amina. Hakuna, sio sana na vitu vinavyokumbwa hivi. Haleluya. Ndipo watu watashutuka. Haleluya. Watasema yule aliondoka. Kwa mfano, umeachwa hapa Mandu, umeachwa kanisani, ziki inaendelea, wanatoa mguu mmoja, unasema mimi namkubali Yesu. Wanatoboa jicho, wanaweka mdenge, wanatoboa jicho, linatokea paka kwenye ubongo, haufi. Nimekwambia kwenye dhiki kuu kifo kitakamatwa, hakuna atakayekufa. Hata mtu ajitupe kutoka juu ya mlima, anafika chini, anapasuka kichwa, hakuna kufa, ni maumivu makali sana. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Akasema nikapewa mwanzo kulipima hekalu la Bwana, akasema bewa la nje usilipime, maana mataifa wamepewa hilo. Haleluya. Ni heri ujiepushe, dhiki kuu itakuwa ni upusi pusi, hali mbaya, hali ya kuchangamka hakupo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu nisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma mambo haya yatakayokuwepo kwenye dhiki kuu. Ufunuo 16 mstari wa kwanza na wa pili. Ufunuo 16 mstari wa kwanza na wa pili. Soma kama umefika.
Neno la Mungu linasema, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Amina.
Unasikia? Amen. Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya. Acha jipu unalougua wewe, unaenda daktari analiminya, linatoka usaha, unapata. Nakupa hizo shughuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo 16:3, vile vitasa saba hivi.
Na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu na mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa.
Haleluya. Anamimina nini juu ya nini? Ya bahari. Viumbe vyote na vilivyokuwa ndani vikafa. 16:4 mpaka 7.
Na huyo wa tatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemchemi za maji, zikawa damu. Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi. Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Amina.
Twende 8 mpaka 9.
Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu. Amina.
Nimekwambia kwamba kitasa kitamiminwa juu ya nalo litapewa kuwaunguza wanadamu. Wangapi wanafua nguo? Unasianika kwenye jua. Siku hiyo jua litashushwa, litaongezwa makali.
Ili kutoa maunguzo makubwa kwa wanadamu, lakini wanadamu hawatatubu, watainua vinywa vyao na kumtukana nani? Kama ilivyo sasa, wanadamu wanaziona ishara, wamekazana na mambo yao ya hela, wamekazana na mambo yao ya mabiashara, hawana habari na Mungu wao. Ni kama siku hiyo, wala hatajua, watasema litapungua, wala hawatainua vinywa vyao kusema Bwana tuhurumie, wataendelea kumtukana Mungu. Ni hivi, labda nikwambie, wakati unatembea, sio mimi sibaki hapa, tabaki wewe, nisibaki. Sibaki kwenye ziki kuu. Miaka yote nahubiri injili afu nibaki kwenye ziki kuu, nafanyaje? Utaona jua likitoa maunguzo, unatembea barabarani, hakuna viatu, unatembea wapi? Ukiweka mguu hapo chini, ule mguu unaungua, ukibandua nyama unaiacha chini, unabaki na ngozi na nyama. Halafu naanza kusema Mungu gani huyu? Mungu anayetuua. Hata sasa wako wanadamu, ikinyesha mvua ya mawe, akileta mafuriko, wanamtukana Mungu. Mungu gani hana huruma? Mafuriko haya ya nini? Hivi vitu gani? Mungu gani? Watakuwepo watu wa namna hiyo. Unatafuta mauti uione, jua linaunguza mpaka unashangaa. Ukiingia ndani ndio balaa, ukitoka nje ndio balaa. Haleluya! Mimi ninawaomba, ndio maana nawafundisha, iepuke dhiki kuu. Utaiepukaje? Kwa kuyafuata maandiko matakatifu na maelekezo sahihi ya Mungu. Ukiyafuata ya Bwana huna shida. Kwa mfano sasa hivi sisi tunaogopa kurudi kwa Yesu. Mimi hata Yesu akirudi leo ninafurahia. Hata kama nimeweka msingi wa vyumba 10 nafurahia. Na yaacha misingi na mawe, naenda huko ambapo niliahidiwa. Maana Biblia inasema hapa tunapita sio mahali petu. Unapang'ang'ania nini? Sio mahali pako, au uzuri ibada sehemu ambayo sio mahali pako. Kwa nini usije ibadani? Ili ujiandae na kule unakokwenda mahali pako. Hautamaliza muda wala hautashinda, utazofika. Kama Bwana alikuwa amepanga kukupa milioni 20, utaendelea kuzipokea 5,000, 10,000 kwa sababu hauonekani sehemu yake. Usitumie nguvu kufanya kazi wakati akili imeisha. Wengine wafikirie eti akifanya kazi usiku na mchana halali ndiye atapata faida. Utazidi kuteseka, utazofika. Niliwaambia siku moja, kuna watu wana akili lakini suruali yake anashona kwa mkono, wakati kuna suruali zinauzwa mnadani, suruali mbili shilingi 500. Anashona tu, kashati ameshakashonereta tu. Hujawaona? Wapo. Pombe ilishamchakaza, akili ilishabunguliwa. Haleluya! Na ndio niliwaambia, naongezea tena, niwaombe watumishi wa Bwana, ukifanikiwa usikorofishane na Mungu wako. Mungu ni wa ajabu. Ukifanikiwa wala usiseme mimi nimefanikiwa. Ukifanikiwa nyenyekea chini ya mkono ulio hodari, ili Bwana akukweze kwa wakati wake. Kwani sisi roho wahubiri hatutaki vitu? Niliwaambia siku moja Maragia, mimi na uwezo kama sio mchungaji kufanya biashara, bora nitashindwa kuchoma nyama mimi? Nitashindwa kuwa na duka mimi? Nitashindwa kuwa dalali? Ingawa madalali ni wauni. Madalali kama wewe ni muuni. Mtu anakuambia hii nyumba inauzwa 5,000, wewe unasema tumeambiwa 20. Muuni. Nani amekwambia kupandisha? Huyu anauza nyumba yake 20,000. Wewe uliyeokoka mwendee huyu bwana, kuna nyumba inauzwa 20,000, ila usinisahau maji. Nyumba nyingi hazinunuliwi kwa sababu ya madalali kusema uongo. Mwenye nyumba ana shida, nyumba yake iuzwe milioni 6, wewe unasema 15. Inakaa hii hawajapatikana wateja. Hii wanapatikana patikana kidogo, lakini wana hela ndogo. Shilingi ngapi? Ndogo, hata nisipokuambia. Wewe mwambie. Madalali.
Narudi kwa madalali, mtaachwa. Narudi kwa wanaobeti, mtaachwa. Mtu anayebeti sasa na mna ganja, kuna madawa ya kulevya. Kama una beti nenda ukaulize. Ubarikiwe sana. Unashinda una beti. Beti kwa zaka ili Bwana akuzidishie. Unashinda kwenye mamashini. Hakuna mtu mjinga. Yule mchina ameleta mashine zile, unabeti watu 30 wanakula wawili. Anawalipa. Si mnajilipa nyinyi wenyewe walio wanalipa waliokula.
Ungebeti wewe. Karo ya mwaka ya ilikuwa ya kubeti.
Amen. Wenye kutaka riba. Unakopesha watu umeokoka, halafu unataka riba. Anasema Bwana wa majeshi, usikopeshe ili upate riba. Wape watu kwa mikopo, wala usiwaombe riba. Acha serikali iombe riba, sio wewe uliyeokoka. Eti nakupa 20,000 utalipa 50. Umezidi hata kiwango ambacho amekichukua maskini. Anatoka kwenye mkopo anapitia kanyama, amechukua 50,000, amechukua nyama ya 10,000, zimebaki ngapi? 40. Anafika pale analipa kodi ya nyumba 20, zinabaki 20. Akizunguka huko huko mtoto anaumwa pana kuzamia. Mkopo anakuta umekwisha, anaanza. Hey. Kuna baba mmoja amekopa mkopo, akamdanganya mke wake, mke wake akasaini, ikachukua mkopo Afrika amba. Wamekuja kufilisi nyumba. Mimi sijakopa, sahi yako kusaini hapo. Nilisaini, ulikuwa unasaini, unasaini nini? Acheni watu mliokoka. Kama mpo uache kwa jina la Yesu. Nimekuja kwa ajili yako. Haleluya. Dhiki. Ilijua utavaa hereni, utavaa kimpiksi. Ingawa sasa hivi watu wanapenda kuvaa vinguo, mama mzima miaka mingapi, tunguo tuko humu, anatembea huko, wewe umeshachoka. Tunguo tuko humu, eti anatembea na anajidai. Hujaanza wewe, walikuwepo wakina Queen Elizabeth, walikuwepo wakina Mao Zedong. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukute mchungaji amevalia suruali, wewe utaanza mchungaji gani amevalia suruali? Unaanza wewe. Ninakupa injili sio ya kwenda hivi iliyonyooka. Ujiheshimu ili Bwana asikuache. Haya, twende Ufunuo hiyo 16 10 mpaka 11.
Na huyo watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu, wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakamtukana nani? Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao, kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao. 12 12
Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Amen.
13.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Hizo
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Tazama,
Tazama, naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake. Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedon.
Elima
Amen.
ale,
Magedon.
mwambie jirani yako, mimi naiogopa ziki kuu.
Sitaingia dhiki kuu. Mwambie sitaingia dhiki kuu. Labda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nimekuonjesha. Naomba kwenye wiki njoo nitakueleza habari ya vita unayoisikia Israeli. Si umesikia hapa kawakusanya mahali panapoitwa Armagedoni. Si mnajua ile Armagedoni, hii vita itapiganwa katika bonde la Megido. Wewe unabaki nyumbani, huji kanisani, unabaki tu naangaa, unashangaa, unaangalia hivi. Jamani, niwaombe katika jina la Yesu, hebu fika kanisani ufundishwe maneno ya Bwana upate kuyaishi. Huko nje kuna mambo mengi, kuna wanyama, kuna waongo, kuna wachawi, kuna mafisadi. Ujue unapokosa neno la Mungu kuna mambo yanapungua, watu walishabakiza historia. Haleluya! Niliona watu halafu nikuombe, usiahidi vitu ambavyo huwezi kuvifanya, ahidi vitu unavyovifanya, maana unaweza ukamwahidi Bwana ukavikosa, halafu ukamkosa Mungu. Hii dhiki kuu ni hatari. Hatari. Watu wanaonekana siku gani? Maghrib, Jumapili ndio wamo, anakuja Yesu. Anakuja, anakuja kwenye nini? Kwa sababu watu walishachanganyikiwa. Amen. Nitakuja nikueleze nabii wa uongo ni nani, mpinga Kristo ni nani, na huyo shetani ni nani. Hivi leo sikiliza mambo yanayotendeka. Hayo sio dhiki kuu. Kinachozuia, namalizia hapo, kinachozuia dhiki kuu isije, kanisa lijaondoka. Haleluya! Ukisoma Wathesalonike sura ya pili mstari wa pili mpaka, yani Wathesalonike ya pili sura ya pili anzia mstari wa 7 unisomee pale, nitamalizia hapo. Ipo siri ya kuasi inatenda kazi, yuko anayeizuia. Ulikuwa umeokoka utoi zaka, kapo katu kanazuia ili Bwana asikuadhibu. Nataka unisomee hapo. Ulikuwa unatoa michango lakini sasa utoi, kipo kinachozuia. Hebu niambie.
Amen. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye
Lakini mpaka
mpaka sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
na kumwangamiza, ndio wapate kuokolewa.
Kwa hiyo
Bwana ameleta
Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
uongo kwa sababu,
Amen.
haleluya. Endelea kujifurahisha katika udhalimu. Kula mali ya Mungu ni udhalimu. Sasa hivi kinachotakiwa watu wa Mungu waamke, waifanye kazi ya Mungu. Ulikuwa muimbaji, imba. Ulikuwa mhubiri, hubiri. Ulikuwa unafundisha, fundisha. Ulikuwa unatoa michango, toa michango. Ulikuwa unahudhuria kanisani kufanya usafi, hudhuria. Waambie watu waende Bukoba, waende Shinyanga, waende Tabora, waende Musoma, wakahubiri Injili. Yesu anakaribia kurudi. Hamuoni dalili nyinyi? Bado unazubaa na biashara zako. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Dhiki kuu inaanza. Utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa wapi wewe? Unakatalia mataputapu, unakalia mambo yako. Hebu rudi kwa Bwana, wakati umefika. Mungu akubariki sana. Ipo siku inakuja. Wewe zoea, zoea, zoea. Watu walipoambiwa Yesu anarudi hawakusikia. Watu waliambiwa Yesu atafufuka hawakuamini, mpaka wakapeleka walinzi walinde kaburi.
Lakini siku anatoka, wale watu waragai wanasema, Bwana, walikuja wanafunzi wake wakamuiba. Unaibaje maiti wewe ilikuwa ndani ya kaburi? Wangesema, Baba, yule mfalme amefufuka juu ya maisha ya watu wengine, ili watu hao wamwamini. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana kama hii siri ya kuasi ni kupata, wataimba mchango, wataimba tegemeza, wataimba shukrani, wataimba si ulinzi, wataimba zaka. Ndio wanakuwa na asilimia kubwa ya watu walio wa Mungu itakachowaponza ni zaka. Mtu anaweza kutoa mchango wa milioni hii, lakini asitoe zaka 20,000. Ujue umedanganywa. Yaani mchango unakwenda send off, wanakuletea kadi ya send off ina laki, wanakuletea kadi ya harusi, unakwenda unatoa kabati, unanunua vyombo na vikombe, lakini kutoa zaka ya shilingi 5,000 inakushinda. Lazima utumie akili, utumie akili, ujiulize. Wale watu mnapokaa kwenye biashara, ukai peke yako, yuko Mungu anayekulinda. Niliwaambia kuna watu wanatutazama, kwani hawajui una pesa wewe, hawajui unaendesha gari wewe, lakini siku gani wamekufuata kuvamia njiani? Wanavamiwa wauza miwa, wanavamiwa wauza makondoo, lakini mtu wa Bwana aliye mtakatifu anayetenda haki hawezi kuguswa na Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani mimi natamani kupasuka. Wanajiuliza, kweli kuna mtu anaweza asitoe sadaka? Kuna mtu anaweza asitoe zaka? Mimi aliingia kichwani, aliingia akilini. Kama huyu mtu analipa kodi ya nyumba kila mwisho wa mwezi, anashindwaje kutoa zaka? Kama huyu mtu anafanya biashara asubuhi na jioni, kama mtu, kwa mfano mtu mwenye mshahara, ngoja mimi niwaambie, mimi huwa sifichi. Wewe unapata mshahara, unadonoa, unalimbikiza, Bwana atakuja kulimbikiza. Niwafundishe wapendwa, wewe ukipata pesa yako 20,000, 2,000 itenge pembeni ya Mungu. Unadaiwa shilingi 30,000, umepata 15,000, leta 5,000, utakuwa unapunguza unapunguza. Ziki kubwa itakuwa mbaya kwa mtu atakayeachwa. Wangapi wanaachwa ziki kuu? Nani atakuwepo kuikabili ziki kuu? Nani hapa? Nyoshe mkono. Umenyosha au unajinyoosha? Nani anaweza kuikabili dhiki kuu hapa? Nyosha mkono. Nani hataki ziki kuu? Nyosha mkono kama hutaki ziki kuu. Si unyoshe mkono kwamba mimi sitaki ziki kuu, kuingia kwenye ziki kuu. Nyosha mkono. Kwa.